Kuongezeka kwa vitendo vya udhalilishaji nchini. Watoto watatu wa familia moja wamebakwa huko Pemba na baba yao wa kambo huko Kiungoni. Mwandishi wetu anakuja na taarifa zaidi.
Akizungumzia tukio hilo alipokuwa akihojiwa na Tifu TV, mama wa watoto hao amesema tukio limetokezea kweli kufuatia hali isiyokuwa ya kawaida kumgundua mtoto wake kuwa ni mjamzito na kuthibitisha kuwa baba yake wa kambo ndiye aliyemfanyia kitendo hicho cha udhalilishaji.
Tokezo kweli limetokezea kweli. Ilikuwa mtoto wangu nilikuja kumgundua tu mwezi huu uliopita, mwezi wa mfungo 4 huu. Nikagundua nikaona hali ya kawaida sio ile alionayo. Kitendo hichi alinifanya ami yangu, huyo mume wa mama ndiye alinifanya swala hili. Mimi kwa ndo ni mume wangu yeye yule. Lakini sikuzania kama kitendo hichi ilitokeza akifanya yeye hivyo. Watoto aliowafanya watatu wote wa kwangu hao.
Akizungumza na Tifu TV, mmoja wa watoto hao ambaye ana ujauzito wa baba yake wa kambo amesema baada ya kufanyiwa tendo hilo la udhalilishaji hakuweza kutoa taarifa kwa mtu yoyote kufuatia vitisho alivyowekewa na baba yake.
Hapo hapo akachagaa tena akajipandisha shetani wake. Alipojipandisha yule shetani, mimi nikaona nibadilikia pale pale akaanza kunizamisha mtoni, akanifanya kitendo kibaya baharini. Akiniambia utakapokuja mwambia mama yako nitakuja kufanyia tendo baya ujute maisha hayo na usinisahau. Mimi nilipokuja hakuna mtu yoyote na sikuweza kumueleza mtu yoyote, na mama aliporudi sikumuuliza wala sikumueleza kitu chochote kilichotokea.
Naye mtoto wa mama huyo ametoa ushahidi juu ya kitendo alichofanyiwa na baba yake na hapa anaeleza.
Alikuja nyumbani siku moja majira ya saa 2 usiku akaniita. Aliponiita akaniambia Ziada, nikamuitikia naam, njoo huku chumbani nitakakutuma. Ndo mimi nikaenda, lakini roho yangu haikuwa na wasiwasi, nikajua yule ni ami yangu, ndo nikaenda mle chumbani. Nilivyokwenda nikaambia haya, ameshakuja nitume hicho utakachonituma. Ndo akaniambia mimi sitaki kutuma, nataka tufanye mapenzi mimi na wewe. Nikaambia mimi siwezi. Huwezi kwa nini? Nikaambia kwanza isitoshe wewe baba yangu, sasa mimi nitaweza kufanya kitu hicho kwa nini na kwa wewe baba yangu? Ndo akaniambia, ndo baada ya kumwambia vile akanikamata kwa kinguvu, akanikabasa hapa shingoni, na ndo akanishikia kisu, akaniambia ukipiga kelele na kushikia na kuchoma kisu. Ananiambia japo sema hajaniua.
Sheha wa shehia ya Kiungoni Omar Hamis Othman amesema baada ya kupata taarifa ameweza kutafuta ukweli kwa mama mzazi wa watoto hao.
Kilichotokea baada ya kupata ripoti tarehe 26 mwezi wa 10 2017 kuwa kuna taarifa ya kubakwa kwa watoto watatu wa familia moja ni baba yao wa kambo. Kitendo hichi kilinishtusha. Baada ya kupata taarifa ikanifanya kuwa nisichelewe kukifuatilia. Mama mzazi baada ya kumhoji akanipa mashirikiano, akanieleza hali halisi kuwa kweli ameharibiwa watoto wake watatu. Wito wangu kwanza, matendo haya tuyashukie na tuyalani kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ni matendo mabaya ambayo yanaweza akatudhalilishia watoto wetu, mwisho tukaja tukapata watoto mabaradhuli.
Akithibitisha tukio hilo, kamanda mkuu wa polisi mkoa wa Kaskazini Pemba amesema hatua kali zitachukuliwa kwa mtuhumiwa wa kitendo hicho.
Baba wa kambo huyu anajulikana kwa jina la Hamadi Omar Hamadi. Huyu anatuhumiwa kuwabaka watoto wake watatu wa kambo. Hatua za kufikishwa mahakamani kwenda kujibu tuhuma zake hizi ili sheria ichukue mkondo wake, zitachukuliwa haraka iwezekanavyo.
Nikiripoti Sada Hafiz Badru wa Tifu TV.
Naam, shukran sana Sada Hafidh Badru kwa taarifa yako hiyo. Kwa kweli ni jambo la kusikitisha katika jamii yetu hii ya Zanzibar. Tunapokwenda ni sehemu ambayo hata Mungu mwenyewe huwa hapendi. Sasa nadhani kuna hatua serikali ichukue hatua kali za kisheria kutokana na watu kama hawa. Tifu TV pia tunalani vitendo hivi vikali sana visiendelee kutokea katika jamii zetu.